Habari, huyu ni Ndegwa tena na makala mengine ya Destiny, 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 Destiny of Man. Kama nimekuambia kwenye video zingine hapo awali, sisi tunasimamia uhai, tunasimamia uhai, uhai kwenye umbo, kwa sababu tumekuwa tukiishi kwenye uhai ama dunia ya akili. Dunia ya akili, kama nilivyokuelezea kwenye video zingine, unaweza kumaliza ama kuua kila mtu ndani ya akili zako na hafi kwenye umbo. Kwa hivyo ukitaka kujua kweli uko ndani ya akili, hebu jaribu kuua kila mtu ndani ya akili yako na utaona hakuna atakaye kufa kwenye umbo. Kwa hivyo hebu jiangalilie wewe mwenyewe, uangalie kweli uhai uko wapi, uko kichwani ama uhai uko hapa duniani ambapo uhai tunaona tunaumiza uhai kutumia akili. Kwa hivyo tumekuja sisi kutoka kikundi cha Destiny kukuelezea ya kwamba uhai ni ule ule, uhai ni mmoja na sawa, uhai ni ule ule wa kila kitu, kutoka mazingira, kutoka watu, kutoka wanyama ambao tunaua kinyama kwa jinsi ya pesa, kwa sababu pesa zimekuwa ndio nguvu. Pesa ndio nguvu, ukiwa bila pesa huna nguvu. Kwa hivyo wale wana nguvu wana pesa. Kwa hivyo tunataka kupatia nguvu kila mtu duniani mzima, lakini kila mtu ataanza kwenye alipo azaliwa. Kama mimi nataka kuanzilisha pesa sawa kwenye nchi yangu, nchi niliyozaliwa, nchi ninayoipenda, dunia ninayoipenda, nchi ninayoipenda sana, na nimeona mateso kutoka nizaliwe mpaka nilipofika hapa nilipo. Mateso, mateso, mateso. Hakuna kujitoa. Ukishazaliwa kwenye shida, ni wachache peke yake, wachache ambao wanapatiwa wakati wa kusema vile wametoka kwenye shida mpaka kwenye utajiri. Kwa hivyo ni wachache peke yake. Kwa hivyo wale wachache ndio wanaoneshana peke yake. Kuna wale wengine ambao ni wengi, wamejaribu, wamejaribu, wamejaribu kila njia. Biashara zimeshindika, shule zimeshindika, kila kitu kimeshindika. Wameingia kwenye vikundi ambavyo sasa vinalazimisha wengine kutoa pesa. Wanaingia kwenye vikundi vikundi kwa sababu ya kitu kinaitwa pesa. Kwa hivyo tumeangalia na tukaona pesa zisambazwe kwenye kila binadamu duniani, kila mtu apewe pesa, alafu baadaye pesa hazitakuwa na maana, kwa sababu tumepatia umuhimu na maana na nguvu kile ambacho hakina nguvu, pesa. Hebu toa pesa zako ama upee pesa zako maskini, tuone utakuwa nani. Kwa hivyo tunakuja hapa kwenye kikundi na kikundi hichi cha Destiny, na unisamehe kwa Kiswahili changu, najaribu kila njia niweze kukupatia huu ujumbe. Kwa hivyo jiunge na sisi kwenye www.destiny.co.za ama www.equalmoney.org, ama uingie kwenye process ambayo itakufundisha vile utasimamisha dunia ya akili, kwa sababu dunia ya akili ni mazingaumbwe peke yake. Huwezi nusa akili, lakini unaweza nusa ambacho kiko mbele yako, unaweza gusa kilicho mbele yako, unaweza jigusa, huwezi gusa walio akilini. Hao ndio tunatumia na kuona ni kama ndio wa ukweli. Kwa hivyo tunarudi hapa duniani, mbingu kama nchi, tunatengeneza mbingu hapa kwenye nchi ya dunia. Kwa hivyo nataka kukuelezea, nilikuwa nasoma gazeti la Nation leo, naona politicians Raila na Kibaki sasa wamekubali kuungana. Lakini je, maisha yako, kama wewe ni mzee, kama wewe ni kijana, kama wewe ni mama, kama wewe ni umeingia kwenye hii maisha ukazaliwa, ukakuwa mtoto ambaye hana hatia, alafu ukafundishwa nini? Jinsi ya kusurvive. Kwa hivyo usifikirie mambo yatabadilika. Mambo yatabadilika tu kila binadamu apatiwe opportunity, apatiwe pia nafasi ya kuishi. Kila binadamu duniani apate nafasi ya kuishi, kila mnyama apatiwe nafasi ya kuishi. Ya mbinguni hatujui. Ukiangalia kwenye destiny itakuelezea kama unataka kujua ya mbinguni. Lakini tulivyo hapa sisi wote tunaonana na tunapumua hewa lile moja, na jua tunaota lile moja, na chakula tunahitaji sote, nyumba tunahitaji sote, nguo tunahitaji sote. Angalia, investigate equal money systems, ambao huu utaratibu wa pesa ambao umeleta madhara dunia mzima, ambayo sasa inazorota, ndio tunataka kuleta pesa zisambazwe kwa kila mtu, pesa zisambazwe, kila mtu apate uhai bora, uhai bora kwa kila mtu. Kwa hivyo jiunge na sisi kama unataka uhai bora, kama unataka, si mambo ya promises, si mambo ya kila wakati unaambiwa utafanyiwa, unaambiwa mabadiliko, umekaa umeishi. Ndio nasema wazee, vijana, miaka ile umeishi duniani, kuna mabadiliko yoyote ama mabadiliko tu kwa sababu wewe umekuwa successful na wengine namna gani? Kwa hivyo usifikirie wewe umebarikiwa kuliko wale wengine wote. Haya, kama ni mambo na baraka, tunabariki kila mtu na pesa. Pesa zipewe kila mtu. Uhai ni ule ule. Kama ungekuwa mtu ambaye ni bora kuliko mwingine, haungepumua lile hewa moja, haungekula kile chakula, haungeenda choo, ungekojoa. Kwa hivyo tunarudi kwenye umbo ambalo liko hapa. Asanteni sana na nitawaona. Kwa hivyo support Equal Money Systems. All can have a dignified life. This one life that we are born and we die. Thank you.